Dakta mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, shukran sana kwa kujiunga nasi na kuendelea kutazama runinga ya Channel 1. Kwa hivi sasa mtazamaji, ni kipindi cha Kurunzi Mashinani ambapo tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo zimegonga vichwa vya habari kote nchini. Kando na hivyo mtazamaji, tunafuatilia kwa karibu taarifa ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye yuko katika shughuli ya kupeana hati miliki za ardhi katika ukumbi wa mikutano wa KICC. Punde tu atakapokuwa ameanza katika hafla hiyo, basi mtazamaji, tutakuwa tunavuka huko moja kwa moja. Mimi naitwa Gladys Mungai. Kwanza mtazamaji, tuangazie taarifa zetu katika kitengo cha Kurunzi Mashinani, baadaye ni kitengo cha Tamrini ambapo tutakuwa tunaangazia siasa za mwaka 2022. Na tukianza taarifa zetu mtazamaji, ni kwamba waziri wa fedha Ukur Yattani amesema mgombea wa urais wa pekee anayeweza kutimiza ajenda ya maendeleo ya Rais Uhuru Kenyatta ni mgombea urais wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Yattani ambaye alikuwa akihutubia mkutano eneo la Loyangalani kaunti ya Marsabit amesema baadhi ya miradi inayotekelezwa imefikia asilimia 90 na hivyo viongozi katika eneo hilo wameafikiana na Raila kukamilisha asilimia iliyosalia.
Akiongea mkutanoni katika eneo la Loyangalani, kaunti ya Marsabit, waziri wa fedha Ukur Yattani aliwahimiza wenyeji kumuunga mkono mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga, kwani yeye ndiyo kiongozi bora atakayekamilisha miradi ya maendeleo iliyoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Hiyo ndio ahadi ambayo tunatoa kwa rais mtarajiwa, na tutafanya kazi na yeye. Na sisi tunajua mwelekeo ile rais wetu Uhuru ameweka. Kwa wale ambao wanajua, sisi wengine tuko pale katikati ya serikali na tunajua ile ndoto rais wetu ako naye, na hiyo utaratibu na ndoto rais wetu ametuonyesha. Tumekuwa na maagano.
Yattani alisema miradi ya maendeleo iliyoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti zote 47 imekamilika kwa asilimia 90 na viongozi wa kaunti hizo wamefanya makubaliano na Raila kukamilisha miradi hiyo.
Tumekuwa na maagano na rais mtarajiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba miradi rais wetu ameanza, amefikisha pengine 80-90%, tutakamilisha, kwa sababu rais wetu wa sasa ako na ndoto ya mbali. Ameona mbali na ameguza kila sehemu ya nchi hii. Ukienda na ukitembea kila mahali unakuta mabarabara, unakuta reli, unakuta airport, unakuta maendeleo ya kila aina.
Waziri Yattani alisema inasikitisha kuwa kaunti ya Marsabit imejulikana kwa ukosefu wa usalama na kuwahimiza wakazi kuzingatia amani kwa minajili ya maendeleo.
Tunatoa ahadi kwa rais mtarajiwa Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kaunti hii, kaunti la Marsabit, ikiwa kaunti kubwa zaidi kwa eneo Kenya nzima, ikiwa na zaidi ya majamii na makabila 14. Kwa muda wa mwaka mingi kaunti hii inajulikana kwa sababu ya ukosefu ya amani na kuwa nyuma kimaendeleo. Sisi viongozi wale ambao watachaguliwa na wananchi, tukishirikiana na yeye, tukishirikiana na rais wetu wa sasa, tutaweka amani, tutaweka bidii ili tuweze kuleta maendeleo.
Yattani alitoa wito kwa wenyeji kutowachagua viongozi wanaojali tu maslahi yao kibinafsi, ila wawachague viongozi wenye ajenda ya maendeleo.